Kwa upande wa mchezo kwa ujumla wake, kwa kiasi kikubwa mchezo ulikuwa ni mchezo bora kutazama, na kila timu, kila mchezaji alijaribu kuonesha kitu gani ambacho yuko nacho. Kwa upande wa Simba, walikuwa wanataka kunufaika na uwepo wa Chama kwenye mchezo. Changamoto kubwa ni matumizi ya Chama ndio ambayo yalikuwa yanajaribu kuweka mchezo katika nyakati ngumu. Na pia kulikuwa kuna story kwa maana ya kocha habari mkubali Chama nini, hizo zimezungumzwa sana, lakini naamini kama kocha angekuwa hamkubali asingemweka kwenye mipango yake ya timu. Na ukizungumzia mabao ya yote leo yametoka kwenye mguu wake, ima kufunga, ima kutoa pasi ya bao, ima kuchangia. Bao la kwanza la Agostini Okra ni mpira wa madhambi ambao Chama ndio alifanywa madhambi hayo, maana yake amehusika. Mpira wa pili, bao la pili la Moses Phiri, yeye ndio ametoa pasi ya bao kwa utulivu mkubwa sana ambao ameufanya katika lango la Geita. Bao la tatu ni mchango wa Okra kwa penalty, lakini yeye ndio ambaye ameenda kufunga mkwaju ule wa penalty. Kwa hiyo unaweza ukayatazama matokeo ya Simba direct unamuona Clatous Chota Chama, na ndio kitu ambacho labda mwalimu alikuwa anakihitaji zaidi. Hata kwenye mechi dhidi ya Yanga kilionekana kwa movement moja ambayo iliwapa uongozi Simba, lakini haikuonekana kwenye matukio mengine. Kwa hiyo ubora wa Chama kwa nafasi kubwa umeweza kutengeneza mazingira mazuri ya mchezo wa leo. Kwa hiyo kusema labda kocha ana tofauti na Chama na vitu vingine, kuna ugumu kidogo kukubaliana na hilo, kwa sababu kama angekuwa hamkubali basi asingemjumuisha kwenye mipango yake na akawaweka wachezaji wengine, na kwa quality ya Simba pia angeweza kupata kile ambacho anakihitaji. Eneo